Usoni nkifanya biashara haitoki. Nkenda matangani mie watu wanitenga kwa kuwa mimi na maambukizo ya virusi vya ukimwi. Mwisho nampelekea bikijesha chakula changu na kikuta jaani kankimwaga, hingia ndani ya gari mie watu wakanikimbia mie. Henda harusi ni watu wanitenga. Juzi naekewa sahani ya wali twataka kula watu wote weinuka. Hacho peke yangu laiti kama si ule mfuko ndio nao ule waliongenishinda. Jamani, ni mtihani gani huu? Haya tu Mungu yuko atanilipia mese yaomba ya marazi. Ni mitihani ya Mungu yote hii, Mungu ndo alinijalia. Leo nafanywa kama nyama. Kila mkaapo mie na suzwa na koperwa mpitapo na almuradi mimi naona wangu mitihani tu. Haya ndo dunia. Lakini tu wajua ukimwoteza mwenzio kidole vine vya kuelekea wewe. Huyu mtoto sijui hajarudi naye, sijui haya mahamuri yantoka au hetoka. Naona sipata nini mwafaka hata mmoja. Mpaka sasa hajarudi. Nda zangu kunda ndafanya shughuli zangu.
Bigide cha.
Eh?
Oha.
Oh.
Vipi chai tayari?
Chai tayari lakini maji matupu anataka kutoa.
Haina haja kutolea, mbona hujaniambia?
Hakwambia vipindi warudi kwa maji yani.
Narudi majiani vipi? Haya, yu wapi huyo mtwana?
Yumo ndani.
Haya, mwambie aje akachukue mandazi. Balai, lazima tuambiane mapema pale ninapowaonge linambia mume wangu wawa sukari ipo lakini mandazi hamuna. Hivi sasa nakimbilia pale nimechelewa.
Hawa kwani hujui?
Natambua, sitambui vipi? We Kombo. Kombo?
Ah?
Hebu njoo hebu.
Ena baba na.
Sasa we asubuhi kunkwenda ngauza ule ng'ombe.
Nakwenda.
Haya, chukua hizi pesa wende ukatafute mandazi. Tena nataka mandazi matamu. Ushasikia hivyo? Uje nilete mandazi ya chumvi hapa. Ni pesa zi wapi?
Ela ushazigea.
Sijazigenda hapo ntono ukachukue shilingi 1000. Tena fanya upuchu upuchu. Nataka ukame.
Haya.
Sasa mvipi leo tukapikane?
Tutapika ndizi na muhogo.
Ndizi na muhogo vipi?
Hivi.
Kitolonki.
Japo masange kama yapo.
Masangi watu hawakwenda upepo ulio kwa watu akakwenda panini ani akajiua.
Japo dagaa kavu basi.
Basi kama ndaga kapo mbona tukazinge utumbo?
Haya basi utakwenda.
Maandazi haya.
Haya. Mandazi makomae kuyachukua wapi haya?
Pale mwembeni pale.
Pani.
Pale kwa mwana biawe na.
Biawe na kuma kuna adabu ye? Kwani chukule mandazi kwa biawe na wewe? Wewe hutambui kama maisha ya virusi vya ukimwi? Sasa haya mandazi yachukua ukabishe kuko. Nishakwambia chukua.
Lakini mimi siwezi kuyarudisha manake hatanipa pesa zangu kule.
Sasa kama hata kupa pesa chukua haya mandazi twende huko huko. Yatwale.
Yachukua kombo maana nakwambia ni nkali huyu kweli.
Ala. Sinkali. Sasa ataka tuwe nyumba nzima huyo. Huyo ataka tuwe nyumba nzima sie. Mandazi haya atambua alivyo hayo. Ha?
Haya basi twende.
Hebu twende.
Maana heshizo kwa asubuhi ankanazo.
Sina zogo. Kila siku namwambia bia wewe. Iko siku utaingia kitandani.
Hajarudi. Mtihani gani huu?
Hodi.
Hodi huku.
Si mwenye nyumba ni kwani mwenye nyumba ni umu? Toka sema hodi huku.
Karibu upite.
Haya. Twende. Twende.
Twende. Njoo tumfuate maana kwambia anaanza huyu.
Vipi bia na mandazi yako?
Maandazi yamo.
Haka tutwalile twayataka.
Haya yatoka siku hizi naona biashara inlala ila yamo.
Haya, hebu tulete. Leo atanitambua huyu kama mie ndiye mwenye.
Ehe, maana atakatuua.
Hata siku moja.
Haya wataka pesa ngapi?
Nataka pesa ngapi mandazi? Hebu nianza.
Si haya hapo.
Nianza kwanza yaone. Sasa nitanunua kitu, nitanunua ng'ombe mwituni mie.
Haya.
Haya si yale maandazi yale. Ha? Anatuletea mtu anaya. Kila siku nakwambia weye. Nishakwambia kila siku nakwambia. Jambo hilo mie silitaki, sidebu hasa. Kwa nini unilete ile? Eh?
Halafu bia ina kunkusudia utu wenjizi maana watoto wewe. Ha?
Nisikilizani. Nyie mkuja hapa mkuja ni nyanyapaa mie.
Sikukutuka na tunkuja kwambia kweli. Wewe hujitambui hivyo ulivyo.
Hata kama haya maradhi meseomba.
Leo nichukulia mahamuri yangu yote haya mwaga.
Baada ya kuya mwaga mimi hai nikitaka ya fyande fyande. Tena na pesa zangu hizo nazokuja nunua mwanangu kwa mwanao. Pesa zangu nazitaka.
Ni hapa sitoeta shilingi na hii kesi hii sisimamila kwa shea, maana munizoea nyie kila mkapo nyie mwaninyanyapaa. Mfanya lolote haliwi, nkenda harusini mwanikopera mie, nkenda matangani, alimuradi mimi ndani ya mtihani. Nakosea nini hasa mtakawauliza?
Huyo sheha wako pekee kwani? Huyo sheha wetu sote maziwa ng'ombe. Hakuhusu pekee. Mie wangu, weye wako na sote ni wetu. Sasa kwenda kuko huko.
Mwambie hasa ajue.
Usiseme kama si watu tisa. Kama ni njomba ni njomba upekee. Ehe. Njomba.
Mjizima atakatuua.
Munizoea nyie, sasa mimi sasa sitaki kama nenda zangu kwa sheha.
Kwa sheha hanena ichukue hiyo ichukue midude.
Wewe nenda. Maduda alikatuua au achukue kwa uko aliko.
Ichukue twende kuko kuno kwa sheha. Ichukue twende huko. Ala kwa tusende.
Cheke asiyecheka nune. Haya mama ni huku, ni huku mie, mama ni huku. Haya. Lia ukishukuru Mungu. Lia ukishukuru Mungu. Lililokukuta lolote mama, si kubwa hilo, kubwa lijalo.
Bwana sheha nakuja.
He wala nakuona.
Nishachoka nyanyapaliwa hapa kijijini, mimi naona bara ni hame. Maana sina amani ya maisha yangu kila ngapo kwa kuwa mimi na maambukizi ya virusi vya ukimwi leo watu wanitenga. Nafanya maamuri yangu kankuja mwenyika na mwaga.
Ha.
Nkenda matangani mia watu wanikimbia.
Aha.
Nkenda harusini watu wataki kula na mie, nkiingia gari ni pia wataki watu watoka.
Barabara.
Waniacha
Tusitoke kwa sababu gani? Tusitoke kwa sababu gani? Nataka
Mwinyi, hapa ni nyumbani pangu na hii ni ofisi ya serikali.
mie hilo sijafanya makosa.
Ukija hapa uje uzuri.
Asema watu wakiingia gari ni watu hawa. Ehe, tusiwe kwa sababu gani?
Mama, nisikiliza uzuri, nieleza yani twange. Huyu ndiye aliyekufanyia mashaka?
ni huyo na mkewe wankuja nyumbani.
Kumbe kankuja shida kilo.
Mnamkusudia nyote uko nzima.
Sheha siye huyu hapa. Sikiliza sheha, huyu sheha hatujamkusudia.
Haya,
Tumwambia ukweli.
ndio ukweli.
Huyu afanya biashara na sie biashara haitufai. Kwa sababu kila akifanya biashara na sie ataka tubebe virusi atupe na sie. Na tupe gololi sasa virusi tushachoka navyo.
Biawena, weye ujirani yangu, weye undugu yangu, na hawa ni hali kadhalika. Hebu nieleza tatizo hasa nini?
Kankuja taka maandazi.
Hewaga moja.
Kanantolea yale maandazi. Nilipofika kanilichukua bakuli kanilipiga shuti yote kana mwaga.
La haula wala quwwata illa billah.
Anaambia nitakawaambukiza maradhi. Yeye na mkewe waniendezea sumu mji nzima huu. Kila ndapo nasimangwa mimi.
Aka.
Akawa wapi?
Impelekea akatoka jirani hapo.
Siki.
Mkewe impelekea chakula na kikuta jani.
Lalia bwana.
Akimwaga.
Ehe, atakaone huruma.
Sasa nishakufahamu. Yawe nalia ukishukuru Mungu, na kwa hili nataka unistahimilie. Wewe mtu nzima, hebu vumilia.
Maisha kama yangu bora unipe barua mimi nende usoni.
Hatumtaki huyu hapa sheha.
Biawe, we huna amri wala sauti ya kusema huyu huntaki hapa kwa sababu hunileta wewe huyu. Ushanifahamu? Wewe una shughuli na familia yako na huyu ana shughuli zake na familia yake. Sasa yahusu nini? Nisikiliza Biawena. Ulionieleza nishafahamu. Jambo la kwanza mimi nakupa pole kwa sababu binadamu hatufanani. Lakini jambo la pili nataka ujue kwamba hilo tendo ulilosema ikinishinda mie kesi hii tuipeleke polisi, usifike huko, kwa sababu kwanza watakiwa ujue kwamba sheha kali mitaani kurekebisha baadhi ya mambo madogo madogo yakitokezea. Kwa hivi hili nataka tulizungumze kwa sababu lazungumzika. Nije kwa upande wa bwana Mwinyi Mpeku.
Ehe.
Mwinyi Mpeku, wewe na mkeo, kwa hakika kwa hili mnakosea sana.
Kwa kuwa wanataka huyo.
We nikimtaka nikimkataa, kwanza nataka heshima ichukue nafasi yake. Sawa? Mie mambo yenu ya huko kinyumbani nyumbani huko mimi hapa siyataki.
Sikiliza bwana sheha.
Hapa ni ofisini. Tena naheshimu sana ofisi yangu. Nasema hivi, nisikiliza mimi kwanza, niseme mpaka mmalize.
Sikiliza bwana sheha.
Kitendo cha kumwagia mahamurie huyu mama wakati yeye ndio biashara yake, kwani nani anilishaye hapa huyu? Ha?
Sikiliza bwana sheha, wewe kusema kama mpaka umalize. Lakini nataka uende kituo kwa kituo.
Haya.
Utongowe na si utupe nafasi kidigi.
Haya, tongoa na nakusikia.
Eh? Nikwambie kuna methali moja yasema vipi, ukitaka kufa kanye bunju, ukipona kudura Mungu.
Haya. Sasa
Tukimtapaka sana huyu atakuja tuangamiza kijiji kizima. Huyu hapa ni wa kuhama.
aliyekwambia hivyo wewe nani?
Ni yeye.
Aliyekwambia kwamba biashara yako Kuambukiza nani?
Wewe hutambui kama huyu anaishi na virusi vya ukimwi?
Hata kama aishi na virusi vya ukimwi, aliyekupa elimu hiyo wewe nani? Wajua, kwa sababu tatizo mmoja, mie ni sheha, huenda kwenye semina mbalimbali tukapata baadhi ya elimu, sawa? Kwa hiyo kwa haya mie nayajua, na ndio maana leo nitaka niwaeleze. Mwanifahamu uzuri? Huyu mama nataka mkiri kwamba mnakosea kumwagia biashara yake. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kosa mlilolifanya ni kumnyanyapaa huyu mama, jambo ambalo hataki dini, kisheria hii haifai. Sawa? Kwa sababu leo ni yeye, kesho ni mie, kesho kutwa ni wewe, kesho kutwa ni nduguyo. Maisha ndivyo yalivyo, huu mtango waendelea. Na basi zipo sababu za mtu kuweza kumwambukiza mwingine, lakini si biashara.
Kama zipi?
Ehe. Ikiwa mama mjamzito ana mtoto ndani ya tumbo, yaweza kuwa sababu kumwambukiza mtoto yule virusi ikiwa hajapata elimu ya sehemu itakayostahili.
Ya afya.
Sawa? Hilo ni moja. Jambo jingine, kuchangiana vitu vyenye maji maji, kwa mfano kuchangia damu, masuala haya waweza pata. Sawa? Lakini si chakula. Halafu tendo la kujamiiana. Sawa? Tena naambia na hasa vitoto vitoto kama hivi. Uambie huyu usimtie kasumba za kwenda nyang'anya mandazi ngwa tu. Haya mwakosea, msifanye hivi. Awena leo kishukuru Mungu ndugu yangu, ndio maisha. Hakuna lisilokuwako. Lakini Mwinyi nataka umuombe radhi Awena kwa sababu haya ni maisha yetu.
Ngoja bwana Sheha nikwambie.
Ehe.
Mie kwa kweli hasa ilikuwa elimu hii mie sijaipata hapo. Sasa elimu hii Sheha una wewe fungia makabati kwa sababu gani?
Wajua ujinga ni nguo, ukiuvua wavuka.
Basi melie ujinga na upapatua.
Kwa upapatua.
Nataka bia wewe na unisamehe ndugu yangu kama mbakora Sheha shika.
Ah, mie sina haja ya kukupiga.
Nataka unipige utakazo.
Hii bakora niliyokupiga yatosha, kwa sababu bakora yangu mie kwako ni elimu na nishakuelimisha wewe na huyu shemeji. Msifanye hivi.
Bia wewe na nataka unisamehe sana, unisamehe hasa. Kama yawezekana bwana, mie nataka nikaongeze mke huyu kwa jinsi ninavyomfika.
Ewe ewe, we fika hapo hapo. Bwana Shate kankuulize.
Kashafanya wivu huyu.
Hii shika mioyo hata niambukiza.
Huyu. Huyu kukushika, huyu kula naye, kulala naye, kuzungumza naye. Yapo mambo niliyokuambia haya utapata maambukizi, lakini si hivi. Tusidharauliane. Haifai.
Kamwe shika hivi sahani ambukizi huyo.
Hawezi kukuambukiza kwa vitu kama hivyo.
Hebu basi ngoja kwanza. Pia wewe nasamehe. Jirani yangu nzuri. Eda Mwinyi, usije kwenda muoa eh?
Jawe nacheka, cheka unenepe. Ni wivu huo.
Ilikuwa na kutukusa tu mke wangu, kwa sababu ilikuwa kuntulia kimya. Sasa mimi ninasema nikupigie msumari, naona tayari ushakunini. Kwa hivyo tusamehe, na kila siku maandazio nataka uniletee shilingi 2000 kamili nyumbani kwa hiari yangu.
Nashukuru kwa kulielewa hilo.
Hilo tushalielewa na utusamehe sana, na jamii yote, sisi yetu na kila mtu ambaye kuwa analipata taarifa hii, lazima tusiwanyanyapae watu wanaoishi na virusi vya ukimwi,
Tusamehe bia wena. Sisi na waliopotea fikiri.
Hata kidogo.
kwa sababu leo ni yeye, kwa sababu hatujui utaupata wapi, kwa sababu watu wang'oa meno, watu ndio hayo. Waweza kufunguka mpigwa basikeli kana wada mne kungunyuka pa ukanguia mambo yakaja. Mpa fimbo yangu kama sipigwa.
Haya haya haya.
Haya bwana Kachara, tuaunduka sisi.
Haya, inshallah, karibuni, karibuni.
Bwana, elimu kama hii lakini siwe leo tu. Kila baada ya wiki Jumamosi na Jumapili.
Hamna tatizo. Mie nipo kwa ajili hii, nipo kwa ajili hii.
Twenze tu mke wangu. Mandazi tuachukua na pesa tutakuletea.
Haya, nashukuru.
Haya.
Mume wangu tunkosea sana.
Biawena.
Sana.
Biawena, pole sana.
Nashukuru sana.
Kijijini nipo kwa ajili yenu. Ukiwa una tatizo njoo uniambie, sheha, nina tatizo moja mbili tatu. Ha? Ehe.
Nashukuru sana menda zangu.
Haya, inshallah. Karibu sana. Hali haribiki kitu. Wakati nipo mie sheha, hapa haribiki kitu.